Ukaguzi katika gereza la Karanga sasa hivi kwa Moshi tumefanya jana na leo. Kwa hiyo kwa ufupi nimewasikiliza shida za wafungwa na mahabusu. Kutokana na kuwasikiliza, nimeelekeza jumla ya kesi 72 zifutwe. Kati ya hizo kesi 10 ni akina mama na zilizobakia 62 ni wakina baba au wanaume. Kuna changamoto ambazo tumezibaini zitaendelea kufanyiwa kazi. Lakini waombe tu mwajulishe wa Tanzania, ni vizuri wakaendelea kutii sheria za nchi. Kuna wengine wameingia, unaongea nao unakuta kwamba wametumwa wafanye vitu fulani, wafanye fujo. Hebu tuachane na hayo, nchi ni yetu sote, tujitahidi tufate sheria. Tatizo kubwa nililolibaini, kuna kesi nyingi za mirungi, kesi nyingi za dawa za kulevya, na wengi wanatokea Tarakea, upande wa Kenya wanakuja wanawapatia huku, na wengine wanawaajiri vijana wa bodaboda kusafisha zile dawa. Wao bodaboda wakikamatwa, wao wanaendelea na shughuli zao, wanatafuta bodaboda wengine. Niwaombe bodaboda na vijana wengine mkoa wa Kilimanjaro waache kutumika kwenye dawa za kulevya, kwa sababu wanapokamatwa adhabu yake ni kifungo cha maisha mpaka miaka 20. Sasa wanapotelea mle ndani, watu wanaendelea kule nje. Sasa nimetoa maelekezo wale wote wanaowatuma hawa vijana wanaofanya hizi shughuli za bodaboda kusafisha dawa za kulevya watafutwa. Wakipatikana sasa hao ndo tuanze kushughulika nao. Chonde chonde, waambieni vijana wafanye kazi zinazostahili. Tusijiingize kwenye shughuli za dawa za kulevya. Tutapoteza nguvu kazi kwa kazi ambayo haitusaidii. Tuache bangi, tuache hayo mambo mengine. Na kutokana na dawa za kulevya hizo, bangi, mirungi na hizi pombe zinazonywewa za kienyeji, watu wanajiingiza sana kwenye mauaji yasiyokuwa na maana. Wamegombana kidogo tu, chukua kisu kata, haistahili. Tuombe tu kila mtu amrudie Mwenyezi Mungu alafu kae kwa amani. Kuna swala la wahamiaji haramu. Niwaombe wale wote wanaosafirisha wahamiaji haramu wakawahifadhi, yote atakayebainika sisi tutashughulika naye. Mali zake kama umewahifadhi kwenye nyumba, hiyo nyumba sio yako tena. Hujawahifadhi kwenye nyumba, umewaweka sehemu fulani, hizo mali zako zote unazozipata kutokana na hiyo biashara yako tutazichukua, itakuwa mali ya serikali. Sasa ni vizuri watu wakajipima, waangalie madhara yanayotokana na usafirishaji haramu wa binadamu kwenye nchi, na kama yeye angekuwa ni mtoto wake angekubali mtoto wake asafirishwe kama anavyosafisha watoto wengine. Niwaombe chonde chonde na wapelekeni taarifa, wakae vizuri na wajipange, na maelekezo yangu nitayatoa kwenye vyombo vya upelelezi. Hayo siwezi kuyasema hapa, lakini wao nitawapatia maelekezo kwa jinsi ninavyofahamu. Asante.
Labda katika mambo.